Mimi naitwa Bernard Moses na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatumai kila mmoja atakuwa anaendelea vizuri. Leo ni siku nyingine tena nimefanya video hii kwa ajili ya kukutia moyo wewe unayenitazama na kunifuatilia siku zote. Pia wacha nikupe pongezi za dhati wewe ambaye umekuwa ukijiunga nami siku zote, na wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yangu, na yule ambaye hajafikia hatua ya kusubscribe, wote ninawapa pongezi ya kutosha na kuwashukuru kwa sapoti yenu. Mmekuwa mkiwa pamoja nami siku zote mkiangalia channel yangu na mkinisapoti, na kuna wengine ambao wana comment lakini ni wachache. Na waomba wote mnaotazama channel yangu mpate kunisapoti na kuiangalia channel hii na kushare kwa marafiki wengine ili mpate kujifunza mambo mengi sana. Leo nataka niongee na wewe ambaye unayenitazama, wewe ambaye ni Mkristo umeokoka, lakini hakuna chochote unachokifanya. Maana yangu ya kusema hivi ni nini? Ni kwamba Wakristo sisi ni watu wa vita. Tunaposema ni watu wa vita, hatuzungumzii vita ya kupigana na watu mapanga au labda kuwakosesha watu wengine amani katika jamii inayotuzunguka. Hapana. Wakristo ni watu wa vita kwa maana ya kusema kwamba ni watu ambao wanapambana ili kuwasaidia watu, kuwatoa watu walioingia shimoni, kuwaleta sehemu ambayo ni salama. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuwatoa watu ambao wapo kwenye kiza, kuwaleta kwenye nuru. Hiyo ndiyo tafsiri kamili ya kwamba Wakristo sisi ni watu wa vita. Kuna Wakristo wengi ambao mmeokoka lakini hakuna mnachokifanya. Si wahukumu, lakini nataka niwakumbushe ya kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti isiyozaa matunda. Maana yake ni nini? Miti isiyozaa matunda kikawaida, hata nilikuwa naona vijijini kwetu, miti ya miembe isiyozaa matunda uwaga walikuwa nakata na kuchoma mkaa kwa ajili ya kusaidia masuala ya mapishi na baadhi ya mambo mengine mengine. Hivyo wewe mpenzi mtazamaji, je, unakubali kutumika kama kuni kwa ajili ya kuivishia vyakula? Sidhani kama itakuwa ni idea nzuri sana kwa upande wako. Hivyo ndio maana Mungu anataka kwa kila yeyote aliyepokea Injili apate kuifanya kazi ya Mungu vile ambavyo inatakiwa. Kazi hii ya Mungu haina mjuzi, kazi hii ya Mungu haina mkongwe, kazi hii ya Mungu haihitaji kubobea kwenye kazi hii. Ni kweli kuna watu ambao ndio wanaitwa baba zetu wa kiroho ambao wametupokea, waliotuhubiria Injili na sisi tukaipokea kweli na tukaihifadhi ndani ya mioyo yetu. Ndio watu ambao wametulea wakitufundisha maandiko matakatifu, wakitufundisha kweli ya Mungu, na mpaka leo tunasimama wengine mbele yenu na kuwaletea taarifa hizi. Lakini hii haitakiwi kuishia kwetu tu, ni kazi ambayo ni tembo wa kwetu ambaye kila mmoja anatakiwa kukata nafasi yake, wasikio achukue, wa mguu wakate, wa tumbo wakate, hivyo kila mmoja anatakiwa aguse mahali pake. Soma katika maandiko matakatifu yanasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni kwamba watu ambao wapo kwenye njia ya upotovuni ni wengi sana, lakini wa kuwafikia ni wachache. Waga tunazunguka mitaani, unamhubiria mtu Injili, unaona kabisa dalili zake ni kwamba hajawahi kupata kweli, hajawahi kukutana na mtu wa kumfikishia kweli ili ipate kumsaidia katika maisha yake. Hivyo wewe unayenitazama muda na wakati huu, ni nafasi ya kwako pia kutumia ili kujivunia point kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli 12 mstari ule wa 3 inasema, walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Hivyo mpenzi mtazamaji, unayo nafasi ya kujichukulia credit kwa Mungu. Pia kwa Mungu vile vile kuna viwango, kuna wale ambao watamtumikia Mungu sana, nao vile vile watapewa tuzo za heshima kwa vile ambavyo walijitolea kufanya kazi ya Mungu. Hivyo na wewe mpenzi mtazamaji, usiangalie udogo wako, usiangalie kile ulichokuwa nacho ni kidogo kiasi gani, kwa sababu ulichokuwa nacho kidogo ukimpelekea mtu huwezi jua kitasaidia maisha yake. Na neno la Mungu linajiendesha lenyewe. Neno la Mungu unapomhubiria mtu, neno lenyewe linafanya kazi, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema neno la Mungu lina nguvu. Hivyo mpenzi mtazamaji, haijalishi una miezi 6, haijalishi una miezi 2, haijalishi una mwezi mmoja, kila ulichokuwa nacho wafikishie wengine, waambie Yesu anaponya. Ukikutana na mtu ambaye ni mbishi, achana naye. Wahubirie watu ambao wanahitaji mahubiri, wafikishie neno watu ambao wanauhitaji. Ni watu wengi sana, majirani zetu, ndugu zetu. Hata ile dakika moja ya kumwambia Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu ndio kimbilio letu, Yesu ndio mlango, Yesu ndio nuru ya uzima, Yesu ndio chaguo bora katika maisha.
Yetu ni jambo ambalo ni la kipekee sana la kumpendeza Mungu. Hivyo wewe unayenitazama, fanya kazi ya Mungu kwa kiwango ulichokuwa nacho, Mungu atakutumia hivyo hivyo. Tusiwaachie kazi wachungaji tu. Kuna watu ambao wataokolewa kupitia mimi, kuna watu wataokolewa kupitia wewe, kuna watu ambao watasaidika kupitia neno lako. Hivyo Mungu anataka sisi wote tumtumikie, ndio lengo la Mungu, tuifanye kazi yake. Mwanadamu amtumikie Mungu. Mungu anajisikia fahari sana pale mwanadamu anapomtumikia. Natumai neno hili la leo litamotivate sana kiwango chako cha imani na vile vile ukaweze kumtumikia Mungu kadri ya uwezo wako. Jihesabie wewe sio kitu. Mungu amekupa nafasi ya kuwa hai, una kila sababu ya kumtumikia. Una marafiki zako ambao wamepoteza maisha, una ndugu zako wameondoka, una watu ambao unaowafahamu wana pesa na kila kitu wameondoka. Hivyo hakuna budi kuifanya kazi ya Mungu na kumpendeza Baba yetu aliye juu mbinguni kwa kazi zake na kwa kujitolea katika jina lake Yesu Kristo. Ninatumai kupitia message hii fupi, naomba Mungu akubariki popote ulipo. Ninasema na kumalizia haya, amen.